Kuna baba amekuja hapa ofisini kwetu amenifuata, na kikubwa anasema kwamba amepotelewa na mtoto wake tangu mwaka 2017. Mtoto wake alikuwa na miaka 2 akapotea. Kuna mtu alikuja nyumbani akamchukua, alimkuta mkewe akamwambia mimi dada yake na mume wako, akamchukua yule mtoto, kumbe haikuwa kweli, alikuwa ni mwizi tu, akaondoka na yule mtoto. Sasa anasema juzi kati hapa alikuwa amekaa katika kupita pita yake kwenye mitandao, akapita kwenye Facebook akakuta kuna picha imewekwa inayofanana na mtoto wake, mtu akiwa ameandika kwamba anayemfahamu mtoto huyu yuko Mbeya, tumemuokota. Kwa hiyo alivyoona yule baba akasema kabisa huyu ndio mtoto wangu ambaye alipotea kama mwaka mmoja umepita. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana, sasa mwezi wa 10 mwenyewe anavyosema. Kwa hiyo anasema baada ya kuona hivyo akaondoka, akaomba mawasiliano na yule mtu, akapata mawasiliano, wakawasiliana, akatuma picha za mtoto wake wakati yuko mdogo, wakakubaliana, akamwambia kwamba nakuja basi Mbeya nije kumuona. Kweli akaelekezwa yule bwana akaondoka hapa kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Mbeya, na alipofika Mbeya akamwona yule mtoto. Japo yule mtoto sasa hivi amekuwa mkubwa kidogo, kwa sababu ameondoka akiwa na miaka 2. Mwenyewe anavyodai sasa hivi ana miaka 4. Kwa hiyo kwa mwaka huu mpya anaenda miaka 5. Umeona, akamuona alipofika pale, watu walivyomuona kwa yule baba akasema kweli amefanana na mtoto wake. Lakini sasa baada ya kwenda polisi kufuata taratibu zote za kipolisi mpaka ustawi wa jamii, kwa sababu yule mtoto yuko chini ya ustawi wa jamii, lakini yule mama wa ustawi wa jamii alikataa kumpa mtoto. Akamwambia kwamba binadamu wanafanana, binadamu ni wawili wawili, kwa hiyo hawawezi kumwamini moja kwa moja kwa asilimia zote kwamba wamkabidhi tu yule mtoto. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo ameambiwa azifanye ambazo ni gharama za kupima DNA ili kuweza kuthibitisha kwamba kweli yule ni mtoto wake. Sasa hapo yule baba ndo alipokwama, ambapo sasa anaomba msaada kwa Watanzania wamsaidie, maana kaambiwa 300,000. Lakini hizo 300,000 anakuambia bado kuna nauli, anatakiwa aende huko Mbeya tena arudi amchukue mkewe, kwa sababu ameambiwa aende na mkewe, aende na watoto wake wengine kwa ajili ya kupima DNA kujua kama yule mtoto ni wa kwake kweli. Sasa akakwamia hapo kwenye pesa. Kwa hiyo anaomba Watanzania mfanye nini? Mumsaidie ili aweze kuhakikisha au kupata kujua kama yule ni mtoto wake ama la, ama sio mtoto wake. Kwa hiyo ndo hili nimelileta kwenu Watanzania, tumsaidie huyu baba ili aweze kufanya nini? Kumpata mtoto wake. Sio gharama kubwa, ni 300,000. Najua hali ni ngumu sasa hivi, lakini sio vibaya tukaweza kumsaidia Mtanzania mwenzetu ili kama yule ni mtoto wake kweli ijulikane na amchukue, na kama sio mtoto wake kweli basi watajitokeza labda wengine ambao na wenyewe walikuwa wamepotelewa na mtoto kama hivyo. Lakini mwenyewe anavyodai kwa mujibu wake, wewe msikilize hapa kwa mujibu wake anavyozungumza mwenyewe, anakuambia ni mwanae kwa 100%. Endelea kufuatilia hiyo story umsikie vizuri baba mwenyewe akiwa anaelezea, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu.
Ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 2017. Nikapata, yani mimi niko zangu kazini, nikapigiwa simu nikiwa kazini kwamba kuna mtoto mwanao huku haonekani tangu saa 6 na mchana. Unaona?
Akiwa na umri gani?
Miaka 2 alikuwa. Baada ya hapo sasa ndio ikawa kazi ya kumtafuta yule mtoto tangu mwaka 2017 mpaka juzi mwezi wa 10.
Mwaka jana 2019 mwezi wa 10.
Ndo nikaingia kwenye mtandao wa Facebook, nikakutana na tangazo kwa yeyote anayemfahamu huyu mtoto yuko Mbeya. Unaona? Mbalizi, si Mkwajuni, hayo maeneo ndo aliyoyataja. Sasa mwisho akaweka namba yake ya simu. Baada ya kuweka namba yake ya simu, mimi nikaichukua ile namba ya simu. Nikamwambia mimi simu yangu ndogo hii, haionyeshi picha vizuri. Kwa hiyo nilichokiomba nitumie jina lako unatumia kwenye Facebook, kwa sababu hii tangazo uliolitoa na maelezo na mtoto wangu jinsi alivyopotea, yani ni ile ile tarehe ni zile zile ambazo alipotelea mtoto. No. Basi yule akanirushia nini jina lake la Facebook. Nikamrushia sister yangu, bwana hebu angalia. Sister yangu baada ya kuangalia ile picha akasema, bwana hii picha inafanana sana na mtoto wako aliyobaki huku. Nikaanza kufanya mawasiliano na yule kule sasa wa Mbeya. Yaani akutumia na picha sasa zingine zingine. Yeye sana anataka uthibitisho kule. Nikaana nimemtumia picha 5 za mtoto wangu ambaye alikuwepo huko. Akasema nitumie na picha ya huyo mwanao aliyopotea. Nikamtumia picha ya mtoto aliyopotea. Yule bwana akanambia, bwana mimi tena hapa sina kipingamizi, hizi picha zote zinafanyaje, zinafanana, ila vizuri zaidi ungekuja mwenyewe ushuhudie. Kweli mimi mwezi wa 10 tarehe 15 ile nikafunga safari mimi mpaka Mbeya. Kufika kule na kweli mtoto nimemuona. Kwa hiyo hapo tulipotoka pale tukaenda polisi.
Kufika polisi, polisi akamuona mtoto na mimi akaniona. Sasa polisi pale sana sana alichotuambia, bwana nendeni ustawi wa jamii. Kwenda kule yule mama wa ustawi wa jamii kakataa, anasema duniani wawili wawili watu wanafanana, unaona. Akaenda kutupa mifano mifano yake pale. Mimi siwezi kukubali swala hilo, mama wa ustawi wa jamii. Polisi anamwambia, yani unavyomuona huyo jamaa na mtoto hivyo, ambia sawa, duniani wawili wawili, mimi siwezi kukubali. Cha umuhimu hapa arudi Dar es Salaam akatafute 300,000, aje yeye na mkewe waje wapime damu huku huku Mbeya. Yani yule mtoto wao wamemwokota, yani ana mwaka mmoja tangu amekaa naye, kama wamemkuta uswahilini. Wengine wanasema mara jini, wengine wanasema msukule, kwa sababu alikuwa mdogo. Umeona bwana.
Alafu yuko peke yake.
Kwa hiyo yani anazurura piki yake, yani mdogo, mitaa yote anamaliza. Hapo sasa ana miaka 3. Wale watu ndo wakamuonea huruma, wakamchukua. Baada ya kumchukua ndo akarusha kwenye mitandao. Umeona, baada ya kurusha kwenye mitandao ndio mara wengine wanasema wewe unakaa na jini, mara wengine wanasema bwana wewe kaa naye kama hajapatikana mzazi wake wa kwako. Na walikuja watu kibao kumshuhudia yule mtoto pale. Yaani watu waliopotea na pesa.
Ila alivyoondoka na sasa hivi ulivyomkuta yuko tofauti.
Tofauti. Lakini alipotoka hapa alitoka na dalili fulani hivi, kwa sababu hajaziacha zile dalili. Kwa sababu alikuwa anapenda sana kula kitunguu maji hivi, vibichi yani anatafuna. Yani tatizo imekuja kwamba mambo ya pesa ndio imepiga chenga. Yani hamna. Kila ninakoingia, jamani naombeni msaada ndugu hivi na hivi, wapi? Oh bwana hali ngumu, hali ngumu. Ndio nikaona bora, bahati nzuri kuna watu nafahamiana nao, na ndio maana mara ya kwanza nadhani tumekuja na hii mara ya pili. Kuomba msaada, kusaidiwa kwa hili pande zote, wapi serikalini, wapi mwenye uchungu na mtoto, anayejua kuumizwa kwa mtoto, basi anaweza akatoa msaada wake kutusaidia. Yani kwa vovote vile, au kuletwa ule mtoto huku,
Ili taratibu zipa.
kama zitatakiwa damu basi pia huku huku kama ni vipimo vipo, bwana hatuwezi kukuachia huyu mtoto. Na hatuwezi kukuachia huyu mtoto mpaka kupima. Basi tunaenda kupima huku huku, lakini akiwa huku. Umeona, kwa msaada wa serikali kutusaidia swala hili. Mimi ndio ombi langu kubwa, na wote wananisikia wanaone uchungu na mtu basi wanajua afanyeje. Lakini itakiwa 300,000 kwenda nazo Mbeya. Kwa sababu yani kitendo kile cha ukanyaga Mbeya tu mimi, yani wanakijiji wote wa Mbeya, yani lakini wale wanakijiji wenyewe walivyoniona, yani wakasema wewe na wewe, mimi kabla sijamuona mtoto alikuwa kule, yani watu wote walijapana sema yani wewe umefanana sana na mtoto, yani kila kitu, yani kwanza ukwepi. Umeona? Na kweli mwenyewe nilivyomuona kwa macho tu alipofika pale nikamuona, nikasema huyu kweli ndo mwenyewe. Kwa sababu mimi nikafika pale nikakaa kwenye kiti kama hivi, naye akaletwa. Kuletwa akakaa, akaniangalia, akanipiga jicho hatari. Akanipiga jicho, matokeo yake akatoka kule mbio mpaka kwenye miguu yangu. Unaona? Nikamnyanyua mimi nikampakata. Kumpakata akawa ananichunguza sasa, akanishika, akawa ananiangalia, akanigeuza huku huku pande zote, nikamshika huko kwenye makwapa huko. Basi aliteleza na hiyo tabia hiyo alikuwa nayo mpaka huku yani. Yaani kitendo cha kumshika anajua anataka kumtekenya huyo. Basi alichoropoka hapa afu alitoa ile sauti kabisa ile ya ndani yani ya utoto ile. Alicheka kicheko kile yani. Basi mimi nikaishia hivyo tu, nikamwachia akaondoka zake pale. Yaani yule ni wangu kabisa, mpaka askari mwenyewe kathibitisha kabisa kwamba huyu
Lakini sikabadilika kwa sababu kaondoka na miaka 2, sasa hivi ana miaka mingapi? 4.
kama 4 au 5 hivi.
Watoto kila wanavyokuwa maki wanabadilika.
Lakini yule hajabadilika sana.